Hivi ni vita vya jamii yote kwa ujumla. Kama kuna mambo au madhila katika jamii yanayonikosesha usingizi ni mambo haya mawili: madawa ya kulevya na udhalilishaji. Jamii yetu sasa hivi imekumbwa na majanga haya mawili. Kila asubuhi unasikia katika vyombo vya habari matukio kuhusiana na mambo haya. Kwa kweli wakati umefika sote tuungane kupambana vilivyo na matatizo haya. Ndugu zangu, matatizo haya kama yalivyosemwa hapa yanahusisha mamlaka mbalimbali. Kwenye madawa ya kulevya ni kuanzia kule kwenye shehia, lakini vile vile vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa maana ya polisi kwa sasa. Vile vile swala zima la taasisi ya mkemia mkuu wa serikali, lakini mahakama zetu. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kuhakikisha kwamba tunapiga vita, sote tunapiga vita janga hili la madawa ya kulevya. Hali kadhalika kwa udhalilishaji. Leo tunaambiwa kwamba kuna sheria kabisa zilizopo za kuwanyima dhamana watuhumiwa wa mambo haya, lakini bado dhamana zinatoka. Leo tunaambiwa kabisa kwamba polisi kazi yao ni kuchunguza na kupeleka mahakamani, lakini bado kesi zinaishia polisi. Leo tuna matatizo kadha wa kadha yanayosababishwa na watu wanaohusika katika Wizara ya Afya, ikiwemo mkemia mkuu wa serikali, ikiwemo taasisi mbalimbali ambazo ziko chini ya Wizara ya Afya kwenye swala lile la udhalilishaji. Nataka nirudie kusema kama nilivyosema siku za nyuma, wakati sasa umefika, sote tubadilike, sote tuchukizwe na madhila haya katika jamii, sote tuonekane tunafanya kazi hiyo kwa ufanisi unaotakiwa, si kwa kufanya kazi kwa mazoea. Ndipo tutaweza kushinda katika vita hivi.
Ihifadhi ya Rabbi nchi yetu ya Rabbi, na hili balaa kubwa la